Kwa majina naitwa EN. Leo tunaanza stori yetu mpya kabisa inayoitwa Zuena. Zuena anasema mimi ni msichana niliyezaliwa katika nyanda za juu kaskazini. Baada ya kuzaliwa nilijikuta katika familia ya kimasikini sana, yaani hali ya chini sana. Nilibahatika kusoma mpaka darasa la saba. Nilivyomaliza darasa la saba nilifaulu, lakini wazazi wangu hawakuwa na uwezo wa kuniendeleza kimasomo. Hivyo alikuja mtu ambaye alikuwa anatafuta mahindi. Ananunua mahindi. Lakini wakati ananunua mahindi alisema pia kama angepata mfanyakazi wa kwenda kumwacha nyumbani kwake, yani nyumbani kwake yeye alikuwa anaishi mjini. Babangu alisema nikikupa binti yangu utaweza kuishi naye? Akasema kwani ana shida gani? Akasema hana shida yoyote, lakini najua kwa kuishi na mtu au kuishi na mtoto wa mtu ambaye hujui amelelewaje kwao ni ngumu. Lakini yule mama alikuwa ni mama mdada, alisema mimi naweza nikakaa na mtu yoyote. Kama unavyoona mimi nipo huku kwenu, nyumbani kwangu hakuna mtu. Kwa hiyo yeye atakuwa anashinda peke yake mara nyingi, sikai naye mimi. Utakuwa unamlipa shilingi ngapi? Baba aliuliza. Akasema mimi huyu kwa sasa hivi kwa kuwa anashinda mwenyewe, sina mtoto, sina nini, atakuwa analipwa 30,000. 30,000 by that time ilikuwa ni kubwa sana. Hivyo nilienda kujiandaa na kuenda kumwaga rafiki yangu. Nikamwambia rafiki yangu, mimi naondoka. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja, yani tunapendana sana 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 sana. Kwa hiyo nilienda nilimuaga, nikamwambia bwana, mimi mwenzio nafanyeje? Naondoka. Akaniambia unaondoka unaenda wapi? Anacheka. Nikamwambia mimi naenda mjini. Akaniambia sio kweli, wewe huwezi kwenda mjini, babako hawezi kuruhusu, babako ni mkali sana. Nikamwambia kweli, mimi ninaenda mjini lini? Nikamwambia huyu mtu amekuja kukusanya mahindi, akimaliza tu, kwa hiyo nina siku mbili nafikiri, kwa sababu hapa akasema naenda kumalizia huko juu kwenye kijiji cha pili kukusanya ili washone kwenye majunia, and then fuso linakuja linachukua yale mahindi na mimi nitapanda kwenye lile fuso mpaka mjini. Zuena anatuambia. Baada ya hapo, siku ya kwanza ilipita, siku ya pili ile ambayo natakiwa sasa mchana tuondoke, kwa sababu fuso haziondoki asubuhi, zinaondoka muda wote, lakini yeye mzigo wake alisema unakamilika mchana, yani mida ya saa 5, 5, 6. Kwa hiyo mpaka saa 7 tunakuwa tumeshaondoka. Nilifua nguo zangu tangu siku ya pili nilivyoambiwa, lakini baada ya hapa, kabla hajafika hiyo saa 5 nilienda kumwaga rafiki yangu tena. Rafiki yangu ambaye nimesoma naye. Nikamwambia bwana, mimi leo naondoka. Si umeelewa? Mimi leo naondoka. Kwa hiyo wakati ninamwambia hivyo, rafiki yangu aliniambiaje? Nataka tuweke kitu kimoja. Yaani naomba tufanye kitu kimoja. Nikamuuliza kitu gani? Akaniambia wewe na mimi si marafiki? Nikamwambia ya, sisi ni marafiki. Akasema unajua marafiki wanawekaga promise. Nikamwambia promise ipi? Promise ni kitu gani? Akaniambia ahadi. Nikamwambia ahadi aina gani? Akaniambia ahadi tu. Yaani kwamba wewe ukienda huko usinibadilikie, ukija hapo mimi ndio nitoka rafiki yako namba moja, ukija hivyo hivyo. Sijui kama unaelewa. Nikamwambia sasa tuweke ahadi. Mimi siwezi kubadilika nikienda mjini kuacha rafiki yangu tumesoma wote, tumecheza wote tokea utoto, afu ni majirani. Akaniambia na ukienda huko utaniletea zawadi. Nikamwambia ya, mimi nitakuletea zawadi. Kwa hiyo nilitoka hapo, akaniambia twende, tukaenda sehemu. Kule kijijini kuna miti ambayo yani ukila au ukigusa au kila tunda lake unakufa. Waliotokea vijijini wanaelewa. Ehe, yani ni sumu, naweza nikasema hivyo. Kwa hiyo matunda ni yapo mengi ambayo ukila yanaweza kukuletea madhara, ukila yanaweza yakawa ni sumu. Kule porini wale waliochunga wanaelewa kwamba kuna mtu fulani haugusi, hata ng'ombe akisogea anaweza kawa kipofu. Najua mnaelewa hiyo. Kwa hiyo rafiki yangu tulienda hiyo sehemu, tukawa tumechukua kama majani fulani hivi tumefunga, unajua utoto. Tukafunga yale majani, tukasimama, tukawa tumeongea kwa muda mrefu sana. Anaongea vitu vingi vingi tu, alikuwa anaongea vitu ambavyo havina vichwa wala miguu, kwamba tunaweka ahadi, na nikasema sawa. Wakati tunaondoka tumepiga magoti hapo, wakati tunanyanyuka sasa tuondoke, alinipa tunda. Alinipa tunda kama tunda. Akaniambia hili tunda mimi nakula na wewe unakula. Liko kama pera, lilikuwa kama pera lakini la njano, lina njano fulani, inaonekana lilikuwa Sidhani kama likiwa bichi lina rangi hiyo. Ehe, alinipa lile tunda, mimi nilikula. Nikamwambia mbona sio tamu? Akaniambia wewe kula. Umeona? Mimi nikala lile tunda na yeye alikuwa anakula. Japo sikufuatilia sana kama tunda alikuwa anakula yeye ndio nilikuwa nakula mimi. Ila kuna kitu alikuwa anakula. Kwa hiyo baada ya hapo alisema twende nyumbani. Tukawa tunaondoka nyumbani, hapo muda ulikuwa unaenda karibia ni saa 6 na nikamwambia tutembee haraka, na yeye akasema tutembee haraka, sio tutembee, tukimbie. Tufanye haraka ufike nyumbani. Kweli tulianza kukimbia, tukimbia tukafika hadi nyumbani. Nafika nyumbani namkuta babangu amesimama, yani kwenye njia na kuona kwa mbali, yani ananyoshia mkono kwamba nifanye haraka. Basi nilipofika pale kweli nilikuwa nimekuta barabarani, barabara kuu sasa. Kuna gari limesimama, limeshona mahindi yamejaa mpaka juu. Na mimi natakiwa nipande kwenye lile fuso tuondoke. Nilichukua mfuko wa rambo ambao ulikuwa na nguo zangu, na huyu mama alisema kwa nini uliondoka wakati tunajua leo una safari? Nikamwambia nikaenda kumwaga rafiki yangu. Rafiki yangu muda wote alikuwa amesimama mbele, nyuma kidogo, yani hakufika mpaka pale maeneo ya kwa baba. Alikuwa amesimama ananitizama. Nikamwaga, akasema bye. Mimi nikawa najisikia vibaya, nikawa nalia. Akasema ni wewe umetoka naye huko huko porini, alafu tena sasa hivi unamwaga unalia. Una shida gani? Ataweza kuishi kweli mjini au nikuache? Nikamwambia hapana, twende. Kaenda, mamangu alisema bye, alinipa shilingi 1000, baba naye alinipa 700. Nikaingia kwenye gari. Safari ikaanza. Tuliondoka kama muda wa lisali moja. Nilianza kujihisi tofauti. Nilianza kujihisi tofauti, nikajua labda kwa sababu sijai kupanda gari tangu nizaliwe, labda kuna uwezekano ni hili gari ambalo nimepanda. Nilianza kuhisi kama joto joto fulani hivi, yani kama joto joto, afu kama najisikia nitapiki. Kama najisikia nitapiki. Nikawa najizuia, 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 lakini kwa sababu nilikuwa nimekalishwa katikati, unajua wale wanaosafiri na mafuso wanaelewa kwamba upande huu kuna driver, upande huu kuna conductor ambao ndio yule msaidizi, kama ni malori makubwa makubwa. Katikati hapo kuna kama ka mto fulani wanawekaga kakukaa. Ehe. Basi mimi nilikuwa nimekaa hapo. Nikaona sije nikawatapikia watu, nikamwambia najisikia vibaya. Akasema najisikiaje vibaya huku gari inaenda? Nikamwambia najisikia tu kama kutapika. Yaani sijamaliza kama kutapika, mimi nilitapika. Cha ajabu. Yaani cha ajabu nilitapika kama kutapika kwa sababu mimi siku hiyo unajua mtu ukiwa na kimuyemuye cha safari, hata kula chakula huli. Mimi nakumbuka babangu alikuwa amechinja kuku na huyu mgeni alikuwa amewekewa kuku kwamba akija kunichukua na ale ugali na kuku. Mimi yani nilikula kula tu ile nyama juu kwa juu, kihelehele kile niende nikamwage rafiki yangu. Sikuwa nimekula chakula kingi kiasi hicho. Lakini Zuena anasema nilitapika matapishi yenye rangi kama nyongo. Yani kama nyongo fulani hivi. Nilitapika tena ni mengi, ninatapika mfululizo. Mwenye gari alisimamisha. Yule mama alianza kusema haya mama ndio siyatakagi mimi. Maswala gani? Namsikia mama analalamika sana, lakini mimi nilikuwa ninatapika ile mfululizo. Yaani hukati. Yaani umenyanyua mdomo, yaani umeachama mdomo hukati, yale matapishi. Yanatoka kama maji. Nilitapika, nilitapika. Ukisikia mtu amekwambia anatapika mpaka anataka kutapika utumbo, ndicho kilichofanyika hapa. Nilitapika, nilitapika, nilitapika sana. Nikafika baadaye nikawa najikamua kitu ambacho hakitoki. Najikamua kitu ambacho hakitoki. Nikijikamua sana toka damu. Huyu mama alishtuka akasema, ah, hata kama ni ushamba mbona sasa kama hii ni damu hii. Sio kama kuna mtu anaelewa hapa. Hii ni damu hii. Lakini nilikuwa naendelea kutapika. Yaani natamani nitapike, nitapike kwa kujilazimisha, mbavu zinauma haifai. Natoka jasho, machozi, yani mchanganyiko. Sio kama kuna mtu anaelewa hichi kitu. Lakini nilikuwa natapika, natapika, natapika sana sana. Kwa hiyo huyu mama ilibidi asimamishe sehemu. Tulikuwa tumeshafika mbali, mbali sana. Mbali, lakini ilibidi asimamishe, akamchukua mtu akamuuliza, samahani, hapa kuna dispensary sehemu? Akaambia kuna duka la dawa maeneo ya pale mbele. Kwa hiyo huyu dereva alinibeba. Alinibeba kwenye nani, kwenye mkono wake, kwa sababu mimi sikuwa mkubwa kivyo. Alinibeba kwenye mkono na kunipeleka kwenye duka dawa. Akasema, alivyoniangalia tu, akasema msimuingize hata ndani, huyo mpelekeni hospitalini. Hospitali ni wapi? Akasema hospitali kwa hapa ni mbali kidogo, Chukueni usafiri. Usafiri wenyewe kijijini, usafiri gani? Labda tukachukua lile gari tu la chakula, lakini alimwambia chukueni baskeli, kwa sababu gari lilikuwa limetapikiwa sana. Akasema chukueni baskeli hapo, ombeni huyo mtu awapeleke. Kuna kijana alikuwa anauza miwa, nakumbuka alikuwa anauza miwa pale, ile miwa ya vijijini mirefu migumu inakuwa, alikuwa ameweka pale kwenye baskeli anaiuza. Akasema muombeni huyo, alitoa miwa yake akanibeba twende hospitali. Lakini mpaka natoka kwa yule kijana anayeuza miwa, mimi nilikuwa sikumbuki chochote. Nilikuja kushtuka nipo hospitali, na nipo hospitali ni siku ya pili. Nimetapika, unaambiwa mpaka nimekonda. Yaani nanyanyuka hivi naangalia niko hospitali, lakini ukijiona kwenye vioo hivi, Mungu wangu, najiogopa. Yaani nimeisha kabisa. Yaani nimeisha kabisa. Basi baada ya hapo huyu mama alibidi anirudishe nyumbani. Nirudi kijijini. Baada ya kurudi kijijini, babangu alishangaa ni nini, alikula nini haieleweki. Lakini hospitali walichojibu mimi nilikuwa sijajua. Lakini aliambiwa baba, nilimuona baba anashangaa, nilimuona baba yani haelewi elewi. Akasema hiki ni kitu gani na ni wapi? Lakini sikujua yule mama alichomwambia kwamba mimi nilikuwa nimepatwa. Na tunarudi, huyu rafiki yangu alikuwa yuko pale. Alivyoniona alishangaa sana. Alikuwa mpaka analia. Anasema sio kweli rafiki yangu huwezi kufikia hapa. Sio kweli rafiki yangu huwezi kawa hivi. Sio kweli rafiki yangu, sijui kama kuna mtu anaelewa hivyo. Ehe. Huwezi kawa hivyo. Analia, akanisogelea. Maskini akataka kunikumbatia, yule mama akasema usimguse, mwache akapumzike. Kwa mimi niliingia ndani, yule rafiki yangu alikuja, alikaa pembeni, lakini kuna muda huyu mama alikuja anasema sasa Zuena, inabidi mimi niondoke, nikuache ulikava hapa, nikirudi kama utakuwa sawa nitakuchukua. Huyu mama toka sana kunipenda, nikamwambia sawa. Kwa mimi nikawa nimerudi, lakini huyu mama wakati anatoka ananiaga, nilikuwa na rafiki yangu pembeni, rafiki yangu alitoka. Huyu rafiki yangu alitoka, sijui alienda kuongea nini na huyu mama, mimi sijui, lakini mimi nililala. Nilivyoshtuka ilikuwa ni jioni kabisa. Mamangu aliniletea chakula, nikaa nakula. Akaniuliza, wewe ulikula maduga? Nikamwambia mimi sijala chochote. Yaani nikawa namwambia hivyo, mimi sikula chochote, mimi sijui nini kimenikuta. Akaambia kuna mtoto alikupa chochote? Nikamwambia hamna, mimi sikula kitu chochote kile. Hivyo nyumbani wana imani zile za kienyeji yenyeji zile. Baba alisema alijanyuka, sijui kuna wanaita kuuka. Babangu aliuka, sijui mwenyewe alikuwa ameenda wapi, yani wanaenda ile kujiuliza sehemu kwamba imekuwaje kuwaje, mimi sijui, lakini nilishangaa tu alirudi na madawa mengi mengi ya kienyeji, nilichemshiwa, nilikunywa. Basi hii siku ikaisha. Lakini hii siku imeisha, hii siku ya pili imeisha baada ya mimi kurudishwa, sikumuona huyu rafiki yangu. Nikamwambia mama, imeisha siku ya pili ya tatu yake, nikamwambia mama, simuone rafiki yangu. Akaniuliza nani? Nikamwambia si Shida. Shida si ameondoka. Nikamwambia Shida ameenda wapi? Akaniambia Shida amesafiri, ameenda mjini. Nikamwambia ameondokaje kwenda mjini? Akaniambia Shida ameenda mjini. Yule mama alikuwa anahitaji mfanyakazi na wewe ulivyoumwa ikabidi amchukue Shida. Anashangaa. Yaani nilibaki nashangaa. Shida ameondokaje na hajaniaga? Mbona mimi wakati naondoka nilienda sana kumwaga? Shida yeye ameondokaje? Nikabaki nimeganda. Nikamwambia kwa hiyo yule mama amemchukua Shida? Akaniambia kamchukua Shida. Alienda alimuomba kwa mama yake, akaondoka naye. Bahati nzuri Shida mwenyewe alikuwa ameshajiandaa, sijui yani alibeba tungu naona akaondoka na nguo chafu yule. Maana yake yani kama sekunde tu mama yake alivyokubali tu alienda alibeba kifuko chake kaondoka. Nikamwambia sawa, lakini roho iliniuma sana. Sijui kwa nini roho iliniuma. Nijisikia vibaya, kwa nini Shida kaondoka hajaniaga? Mbona mimi siku nataka kuondoka nilimuaga vizuri? Yaani hiyo kitu kiliniuma sana, lakini na kuniuma zaidi si wivu, ila ilikuwa ni kwa nini ameondoka bila kuniaga. Nampenda rafiki yangu Shida, nampenda sana. Kwa hiyo mimi nilienda kwa pale kijijini, nilirecover vizuri, nikaendelea kuishi pale kijijini na maisha yakaendelea. Nilikaa kama miezi 6, kulikuwepo kuna mkaka anaitwa Shadrack. Yule kaka alianza kama kunifuatilia fuatilia. Unajua ukiwa binti kila kijijini, alianza kama kunifuatilia fuatilia, mimi nikawa simtaki.
Ananifuatilia fuatilia, mimi nikawa simtaki hivyo, lakini alikuwa analetea vizawadi zawadi, unajua analetea vizawadi zawadi vile na hiki na kile. Nikaanza kama kuleta mazoea, nilikuwa nakataa vitu vyake. Nilikuwa nakataa kipindi cha nyuma, baadaye nikawa navipokea. Baadaye nikawa naongea alivyo na anavyonisumbua, tunaenda kwenye kuni ananisumbua, nikienda kwenye maji ananisumbua. Nikawa nimezoea ule usumbufu wake. Asipokuja kunisumbua, mimi nilikuwa najisikia vibaya sana. Kwa nini huyu mtu hajaja? Kwa nini huyu mtu hajaja? Na siku moja nilikuwa nimeenda kwenye kuni, lakini kaka sijui alikuwa amesimama wapi. Nilikuwa nakata kuni kule porini, nimuona mkaka huyu hapa kaja. Ehe. Alipokuja nilishtuka, nikamwambia wewe umejuaje mimi niko huku? Akaniambia wawili wapenda nao adui hana nafasi. Kwa hiyo hakuna kitu kinaweza kutenganisha mimi nisijue wewe ulipo. Nilicheka. Unajua ile nilicheka. Kaka huyu alinisaidia kuokota kuni. Alipanda kwenye miti kutoa zile kuni kubwa kubwa, aliingia kwenye vichaka kutafuta kuni, yaani alinitengenezea kuni, nikapata kuni nyingi na nzuri sana. Nikafunga mzigo mzuri sana ambao nyumbani ilikuwa ajabu. Mimi sijawahi kurudi na kuni kama zile. Kuni ni nzuri kama mtu mzima alienda kuokota. Yaani kuni zimekauka lakini kuni nzuri tu. Na tumefunga mizigo fulani hivi vijijini. Yaani unafunga unakuwa umenyoka alafu juu kama umevimba kama mtu mjamzito. Nimefunga kwa design hiyo. Chini kubwa kubwa tupu nzuri tupu na ni kavu. Alafu juu ni zile nyembamba nyembamba zile za kuwasha washa moto, za kulasha haraka haraka chakula kiive. Na akasema nakubebea. Huyu kaka alibeba yeye. Alibeba kwenye bega ule mzigo mpaka nyumbani. Na nilipofika maeneo ya nyumbani alinipa, alinibebesha, akaniambia hapa sasa beba. Akanizingia kata, nikabeba ule mzigo. Nilipofika karibu mama alishangaa. Huyu mtoto umewezaje kuokota kuni kama hizi? Hapa nimechukua muda mwingi. Tulikuwa tunapiga story tu. Napiga story mara nakugusa pale, tunapiga story mara nakugusa hivi, kushike mkono, unajua ile ya kijijini. Na yakuja hivi hivi, alikuja na ndizi. Kwa hiyo tulikula ndizi kule porini. Hivyo maandazi tulikula, mabagia haya alikuwa amenunua ameleta. Mimi sijui hela anazitoa wapi kwa sababu ni kijana mdogo, lakini alileta hivyo vitu na tulikula. Kwa hiyo nirudi nilikuwa nimeshiba sana. Mamangu alinisifu kwa kupata kuleta kuni nzuri sana nyumbani. Siku zilizidi kwenda, huyu kijana alizidi kunisumbua na kunisumbua tena. Siku moja wakati niko barabarani nilimuona mtu. Nilimuona mtu. Huyu mtu nilihisi kama namfahamu. Nikasema yule mtu mbona kama namfahamu. Wakati nipo pale njiani nimesimama, yule mtu alizidi kuja. Nikasema huyu mtu namjua, lakini hakuwa mtu mwingine, alikuwa ni huyu rafiki yangu Shida. Nilimkimbilia, nikamwambia Shida, umerudi? Akaniambia nimerudi. Nikamwambia sasa mbona umerudi mwenyewe? Akaniambia nimeshuka kwenye basi. Nimeshuka kwenye basi kule chini, kwa hiyo nimetembea nimefika. Hatimaye nimerudi rafiki yangu, nimeona kukaa mbali na wewe siwezi. Aliongea maneno haya, nilimkumbatia, nilishasahau tena kwamba nilikasirika, aliondoka bila kuniaga. Nikabeba, alikuwa na begi nzuri, alikuwa amevaa vizuri, alikuwa amependeza sana. Basi huyu Shida nimpeleka mpaka nyumbani, nimebebelea begi lilikuwa ni kubwa sana, nimebebelea mimi na tutusa mpaka nyumbani. Yule mama yake alivyoona alishangilia kumuona mtoto wake, na huyu Shida alikuwa amependeza, alikuwa amekuwa mweupe. Yaani alikuwa amekuwa mweupe mpaka nashangaa. Mimi na Shida, mimi nilikuwa na rangi kumzidi yeye, lakini yeye alikuwa na rangi, alivyorudi amerudi na rangi kunizidi mimi. Kwa hiyo tulipiga stori pale mimi mpaka jioni, niko kule tunaota moto wote, tunaongea usiku, tulikoleza moto nje ya nyumba, tukawa tunaota moto nje tunaongea. Nikawa namuuliza mbona niambie mjini kukoje? Akawa ananihadithia kwamba mjini kuna watu wengi sana, mjini ni kuzuri sana, mjini kuna wanaume wazuri, mjini kuna watu yani wana hela, yani mjini ukikaa tu watu wanakupa hela. Yaani naongea hivyo mimi nasema Mungu wangu, nianze tena na mimi kumuomba mama niondoke niende mjini, na mimi nikirudi nje nimtambishie rafiki yangu kama hivi. Akawa ameniambia huwezi amini, yani mjini ukikosa hela, subiri nikuonyeshe. Akaingia ndani akatoa kipochi kidogo, ananionyesha hela.
Hela ni nyingi. Akaniambia hapa nimerudi, nataka nihakikishe nitapata mifugo ya kuendeleza hapa, ni zile ng'ombe za kuzaa, zile ng'ombe za kike wanaita zile ng'ombe za kukamuliwa. Nipate hata ng'ombe kadhaa hapa, tufumue nyumba, tujenge bati. Mimi nikasema na mimi lazima niende mjini. Siku hiyo na pia sikulala, nawaza kwenda mjini. Asubuhi kumekucha, nafikiria nianze wapi kumwambia mama nataka kwenda mjini, naanzia wapi kumwambia baba nataka kwenda mjini, na mimi nirudi kama rafiki yangu Shida alivyorudi na hizo nani na hizo hela. Nikawa natafuta namna kuongea na wazazi wangu, lakini mchana ulivyofika, huyu Shadrack alikuja. Alikuja akasalimia wazazi wangu, alikuwa na heshima heshima, akasalimia wazazi wangu pale. Mimi nikawa natwanga mahindi. Sio kama kuna mtu anajua kutwanga mahindi. Yaani unaweka mahindi haya ambayo hajakobolewa, unatwanga kwenye kinu mpaka yanakoboka. Huyu kaka alinisaidia. Tukasaidiana, kinu kimoja alikuwa anatwanga watu wawili. Ehe. Akanisaidia, akaniambia wanaume, unajua nyumbani wanaume watwange. Lakini huyu alikuwa anatwanga. Akija pale nyumbani ananisaidia kutwanga, tulitwanga yani kinu cha kwanza, cha pili. Kinu ni hivi vitu ambavyo tunatumia kutwanga kwa huku upande huu mwingine wa pembezoni mwa kabila letu. Huwa wanasemaga ni matusi, lakini sisi tunaita kwa Kiswahili. Yaani sijui nikuiteje, tunaita lituli kwa nyumbani. Yaani lituli ni kitu fulani ambacho unaweza kaweka kitu ukatwanga, lakini ili tuweke kwenye lugha sahihi ambayo watu wanaweza kaelewa, ni bora niseme kinu, kwa sababu watu wengi wanajua kinu, lakini kinu kwa makabila yetu ya pembezoni huwa wanasema ni matusi. Ya watani zetu hawa kwetu ni matusi. Lakini acha niseme kinu ili kila mtu aelewe. Kwa hiyo tulikuwa tunatumia kinu, tulitwanga sana yale mahindi. Baadaye kaja rafiki yangu, nikamwambia nisaidie, akaniambia siwezi kushika mikono yangu, mimi naweza kashika nani mtwangio kuweza kutwanga siwezi. Na ni kweli mikono yake ilikuwa milaini sana, alikuwa na kucha ndefu nzuri, alikuwa amependeza sana. Mbaya zaidi alikuwa amekuja amerudi ametoboa mpaka pua, yaani alikuwa ametoboa mpaka pua. Ukimwangalia ni mtu ambaye amekuwa ni mzuri sana. Na alisema mimi nimerudi kwa muda mfupi, nataka nisimamie vitu vyangu vinunuliwe, ninaondoka. Lakini kuna kitu nilikiona. Huyu mchumba wangu wakati ananisaidia kusaidia mimi kutwanga pale, alivyomuona huyu rafiki yangu Shida kama alidua fulani hivi. Yaani kama alidua fulani, sababu alikuwa hajajua kama huyu Shida amerudi. Nilimuona ameshangaa. Sasa mimi unajua huyu ni mpenzi wangu sasa hivi, japo hatujafanya chochote lakini najua ni mpenzi wangu, ananipeleka kwenye kuni, ananisaidia maji kuchota, ananisaidia vitu vingine, ananileteaga zawadi. Na hapa amekuja naona nani koti lake limejaja. Najua hapa ili koti haliko tupu, hili litakuwa lina zawadi hili. Lakini nilimshangaa ameduaa. Akaniambia, Shida amerudi lini? Yaani anamwambia huyu kaka, anamwambia Shida, Shida amerudi lini? Shida akamwambia, nimerudi jana. Unajua ile nimerudi jana, anaongea kile Kiswahili cha mjini. Nimerudi jana. Mimi naona wivu kwa sababu sisi kule nyumbani hata Kiswahili kwenye kuongea tuongee. Sisi hatuongei kule ni Kilugha tu, lakini huyu alirudi alikuwa anaongea Kiswahili tu. Akawa amekaa pale pembeni, yani asaidi chochote. Akaambia labda naweza kusaidia kuchambua mboga, lakini hizi mboga haziweki utomvu utomvu. Utomvu tena ni vitu gani hivi? Kwenye mikono yangu namaanisha sitaki kuchafuka mikono. Wakati hizi mboga yeye anazijua, amekulia na hizi mboga zina utomvu, hazina, yeye anaelewa. Lakini aliuliza hivyo, na kwa sababu rafiki yangu alikuwa ametoka mjini, inabidi tuende naye hivyo. Kwa hiyo nilimwona huyu mwanaume aliacha na kutwanga, aliondoka nyumbani. Mimi sikuwa nimeelewa kwa nini, lakini nilimwona kabisa kwamba mbona kama akamwangalia rafiki yangu sana kuzidi mimi. Lakini hivyo tuliacha. Baadaye tulienda kwenye maji, alibeba kindoo kidogo rafiki yangu, tukaenda kwenye maji, yani ameshakuwa sharobaro sasa. Tukaenda kwenye maji, tukachota maji. Amebeba kindoo kidogo, mimi nimebeba lindoo kubwa lile ndoo kubwa ile nyumbani, yale ya mabati ya zamani yale. Yanakuta na ndoo sijui 22 sijui. Nimebeba hilo. Huyu kaka tulimkuta huko kwenye mto. Alikuwa anamuongelesha sana Faraja. Anamuongelesha sana huyu nani Shida. Anamuongelesha sana. Nikawa najiuliza, Shida kwa nini anamuongelesha sana Shida? Yaani mbona mimi aniongeshi tena? Hivyo. Na kuna muda wakati Mimi nimesimama, yaani nimetangulia. Unajua mtu kibeba ndoo kubwa anaumia, lakini huyu amebeba kindoo kidogo. Kwa hiyo wanaongea wanasimama, wanaongea wanasimama. Mimi ilibidi nitangulie kidogo, sababu shingo ilikuwa inaniuma sana. Nikatangulia kidogo. Nimefika mbele nakuta wanaongea, yaani wanaongea wamesimama kabisa, ila mimi nilibidi niende mpaka nyumbani, nikaenda nikatoa yale maji, lakini akili yangu ikaniambia sasa, kwa nini nimeacha wale peke yao? Yaani kwa nini nimeacha wale peke yao? Nikabeba kindoo kidogo, yani kindoo kidogo, sio kindoo kidogo kabisa, yani ndoo hii ya kawaida yenye lita 20. Nikasema mama, mimi narudia kwenye maji. Akasema unarudia kwenye maji? Akaniambia, nikamwambia eh, narudia. Nikaanza kukimbia kwa sababu niliona ni muda mrefu hao watu hawajarudi. Wivu ule nikaone wako wapi, nikabidi nibebe tena ndoo. Nikatoka mbio, nikapita shortcut. Nikapita njia ya upande ambao singeweza kukutana na wao. Nikaenda nikachota ile ndoo na nikabeba mwenyewe. Nikabeba mwenyewe, nikaanza kutembea haraka. Sasa napita ile njia ambayo tulikuwa tumepita wote. Tulikuwa tumepita wote muda ule. Nikaanza kutembea haraka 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 haraka. Tumeenda tumeenda. Unajua kule nyumbani watu huwa hawavaagi ndara. Ehe. Kwa hiyo nilikuwa naangalia miguu. Huyu kaka yeye alikuwa hajavaa ndara na huyu mdada alikuwa amevaa ndara, yeye aliyetoka mjini. Kwa hiyo nikawa naangalia zile ndara, kuna sehemu niliona ndara zimeishia. Ndara zimeishia. Nikasema mbona ndara sizioni tena? Naangalia hivi, ukiangalia kwenye nyasi ukipita unaona mtu akienda hivi nyasi zikawa zimekauka. Mtu akienda hivi zinajua zinaelekea kule alikoelekea mtu. Mtu akirudi hivi huwa zinaonyesha mtu karudi hivi. Wale walioishi vijijini wanaelewa. Yaani njia mtu akipita ile shasha majani marefu, kwa hiyo anaelekea kule alikoelekea mtu. Yakirudi anakuwaga amerudi kwa sababu yamekauka, kwa hiyo anafuata mtu alivyoenda. Nika.